Watanzania tumepata msiba mkubwa wa kuondoka Maalim Seif Sharif Hamad, na hakuna jinsi, kwa sababu hakuna uwezo wa kuzuia mauti. Allah kashapanga siku yako ikifika utaondoka, huna ujanja, ukawa unaumwa usipo kuumwa. Lakini pia Wazanzibari kwa ujumla tumepata pigo kubwa kuondoka kwa Maalim Seif, kwa sababu ahadi yake Maalim Seif kwa Wazanzibari ni kubwa na bado haikutimia, lakini Allah tayari kashampenda na sisi tumuombee dua, Mwenyezi Mungu ampokee kwa wema. Lakini Maalim Seif mimi namfahamu vizuri, namfahamu kwa sababu tayari niko kwenye siasa karibu miaka 30. Tokea tuko kafu, tokea sijakuwa kiongozi mpaka nikawa kiongozi. Naamini Maalim Seif kuna mambo alikuwa akitueleza na mpaka sasa wengine tukaingia kwenye uongozi kwa kupitia kauli ya Maalim Seif. Tunabidi tuijenge Tanzania, tunabidi tuisimamie Zanzibar. Hii ndio ilikuwa wimbo wake. Watanzania hakuna Msukuma, hakuna Mshirazi, Watanzania ni Watanzania. Akirudi kwa upande wa Zanzibar akawa anasema tuna jukumu la kuilinda na kuisimamia Zanzibar na katiba ya Jamhuri na katiba ya Zanzibar. Maalim Seif kagombea zaidi ya mara 6 au mara 5, na miaka yote alikuwa anashinda Maalim Seif Zanzibar. Lakini tayari dola wakawa hawako tayari kumpa Maalim Seif kuwa rais wa Zanzibar. Lakini Maalim Seif akawa watu wanaamua kutaka kuingia barabarani, Maalim Seif anaambia tulieni, msemaji wa mwisho ndio mimi. Tokea tuko kafu, niachieni mimi ndio nitayamaliza. Tunaingia kwenye mwafaka wa kwanza, mwafaka wa pili, mwafaka wa tatu, mpaka wale wenyewe wanaosimamia mwafaka wanafikia stage wanagonga mwamba. Maalim Seif anaambia mimi ninachohitaji tufikie malengo ya Wazanzibari, kila mmoja apate haki yake. Lakini dola ikawa hawako tayari kumpa Maalim Seif haki yake. Mungu akapenda, tukaja tukaingia katika umoja wa kitaifa mwaka 2011 na 10. Tayari tukakaa miaka 5. Tukategemea umoja wa kitaifa ule utaleta haki ya Wazanzibari, lakini ikawa sio tuliotegemea. Ikafika 2015 dhuluma ikatokea vile vile, watu wakataka kuingia barabarani. Maalim Seif akawaambia iacheni, niachieni, mimi ndio mwenye maamuzi, haki yetu itapatikana. Lakini mwisho wa siku tukaingia uchaguzi huu tuliomaliza juzi, baada ya Wazanzibari kuwa na mgawanyiko mkubwa, baba anamkataa mtoto wake kwa kuwa yeye ni mpinzani, mama anamkataa mtoto wake kwa kuwa mtoto wake ni mpinzani. Wazanzibari tukajikuta tayari hatuelewani kwa sisi kwa sisi, kwa siasa tu. Lakini Maalim Seif akarudi kwenye mstari, akawaambia Wazanzibari hakuna budi tuingie katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kuna wengine walimbeza wakasema tayari mamluki, lakini akaangalia Wazanzibari kwanza kuliko kitu chochote, na hichi ndio kikafanyika. Naamini Maalim Seif kawa makamu wa kwanza wa rais, na tayari Mwinyi, Dr. Mwinyi tayari akahisi nimepata mbadala wa kuiongoza Zanzibar, na naamini Dr. Mwinyi alichokifanya akamwamini Maalim Seif kama huyu anayo haki ya kuijenga Zanzibar kama mimi niliyokuwa rais. Maalim Seif hakufanya kazi na Dr. Mwinyi peke yake, hata baba yake Mwinyi umaarufu wake aliupata kwa Maalim Seif alipokuwa rais Zanzibar. Maalim Seif ni waziri kiongozi. Kwa hiyo Maalim Seif ni memba wa siasa Tanzania hii, ni memba wa siasa Zanzibar. Kwa hiyo tunamwasa Rais Mwinyi, Dr. Mwinyi, Mwenyezi Mungu naye ampe maisha marefu. Lile jukumu alilokuwa nalo Maalim Seif la kutaka kuijenga Zanzibar na kuisimamia katiba ya Zanzibar, basi asione Maalim Seif kaondoka Akasema yule aliyokuwa kikera na aliyokuwa msumbufu wa Tanzania kashaondoka, wacha nifanye yangu. Duniani ni mapito. Kuishi kubahatisha, kufa lazima. Iko siku utakufa.
Nataka kuuliza swali kidogo, samahani.
Asante.
Tumeamini mara nyingi yani tukizungumzia chama cha CUF kipindi hicho ama mpaka kufikia ACT.
Ndio.
Nyinyi asilimia kubwa wafuasi ambao walikuwa wanamfuata Maalim Seif walikuwa hawafuati chama, walikuwa wanamfuata Maalim Seif.
Ndio.
Sasa Maalim Seif kashaondoka, labda nyinyi kama ACT ni nani, ni lipi jicho lenu, nani mtakayemfuata sasa hivi?
Asante. Bahati mzuri twende kwenye mwongozo wa dini. Hata alipokufa Mtume, sawa, kuna wengine walilia sana. Sahaba mmoja akasema, jamani, aliyekufa ni Mtume, kiongozi wetu. Sasa bado Uislamu uko pale pale. Kama yuko aliyekuwa akiamini Uislamu ni Mtume peke yake, basi Mtume amefariki. Lakini kama aliamini kama Uislamu ndiyo nguzo yetu, basi Uislamu upo. Sasa na sisi kweli Maalim Seif hatuna cha kumlipa Watanzania na Wazanzibari. Maalim Seif amefariki, bado tutarudi kwenye msimamo wa kuisimamia Zanzibar, kuijenga Zanzibar na kuijenga Tanzania. Tukatae na uoga, tukatae dhulma. Na Maalim Seif alisema, mimi nitaisimamia Zanzibar, ikiwemo Zanzibar na Tanzania kwa pamoja. Kwa hiyo sisi tunasema kiongozi wowote atakaye kuwepo Zanzibar asiogope woga, asiogope vitisho, asiogope chochote, asikubali rushwa, ili asimamie kuijenga Zanzibar na Tanzania kwa pamoja.
Ukiwa kama ni kiongozi wa chama, nina imani baada ya Maalim Seif huwa pia kuna kiongozi unamuona huyu kidogo anafuata, labda kwa mtizamo wako kama kiongozi, labda ni kiongozi gani baada ya Maalim Seif alikuwa anafuata?
Bahati mzuri Mwenyezi Mungu alisema hawezi kuondoa bila kuweka.
Nani
Viongozi wa upinzani sote tuko makini.
mmoja wapo ambaye?
Iweze ikafikia stage hata mimi nikaambia bwana, leo ndo makamu wa kwanza wa rais, na nikasimamia vile vile alivyo akitaka Maalim Seif. Katiba ya Jamhuri yatueleza hivyo, na katiba na maelekezo ya Zanzibar na vyama vya upinzani ndio inavyotuelekeza. Kwa hiyo uweze ukashangaa Mohamed Rashid Juma ndio makamu wa kwanza wa rais baada ya Maalim Seif, lakini naamini wako wengine memba, kwa sababu Maalim Seif alikuwa akijenga akawa anajenga na wengine. Kwa hiyo naamini kuna watu huko akina Mzeduni, akina Mazrui, wengineo. Siwezi nikasema fulani ndio bado, kwa sababu hiyo ni chama kitakaa kitaamua nani anatufaa. Lakini usije ukashangaa katibu wa jimbo la Kigamboni ndugu Mohamed Rashid Juma akawa ndo makamu wa kwanza wa rais, lakini hilo ni chama hiyo, sawa. Kwa hiyo naamini chama kina watu makini, kina maprofesa, kuna wanasheria, kuna kila watu. Tukichambua mambo ya chama, watu walioko nyuma ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano hawapo, wako kwenye upinzani, wana uwezo wa kusimamia kitu chochote kikawa kinaenda sawa.